Kiwa chumbani umeonana na mimi?
Haujanivua usichana wangu. Chenga zako zitakuangusha mwenyewe. Sijaribu kunichezea. Mimi sio shemeji yako.
Du. Mapenzi ya kutoana manundu usoni kaka. Siyawezi.
Jessica, we kwangu ndio namba moja. Sasa ukali wa nini?
Ukali na baba yangu. Niambie tuko wangapi?
Samahani, ulimi uliteleza kidogo. Namaanisha nakupenda kuliko chochote.
Unanipenda kuliko chochote?
Yeah.
Unanidanganya kuliko chochote?
Mtoto mzuri kama wewe hutakiwi kuwa na hasira hivi. Unapoteza mvuto. Jessica, wewe lako tabasamu wakati wote, come on. Unavutia. Unazidi kuwa mrembo. Yes. Good, hivyo hivyo shemlangu, hivyo hivyo.
Hapa mpaka kokoliko.
Vyumba mmeshatuandalia lakini.
Kwani unataka kula? Mimi nilijua pombe kwa sana.
Pombe nazo zinachosha. Itafika muda hapa utahitaji kulala.
Vyumba vipo. Najua pombe mnazokunywa hizi zitawasumbua baadaye. Tumalize kikao tukalale. Hela inakwisha. Tukiwapa na wao madem posho zao kesho asubuhi, tunabaki na kama 100,000 tu.
Starehe gharama ile yote imeyeyuka.
Au tuwatoroke.
Acha tu. Mtoto mkali kama huyu. Acha tu. Kesho itajitegemea yenyewe. Nimekumbuka. Hebu mpigie simu King, kesho tunaweza kwenda kwake.
Hapo umekumbuka mtu muhimu.
Mtoto bomba ila biashara sana.
Ukiniwa nitatulia.
Mpingo.
Niambie mwanangu, namba chafu.
Niko mjini hapa na Mnyepe.
Ndimi dhahabu ya mwitu. Nawakaribisha mwanangu, namba chafu, karibuni sana.
Kesho tutakutafuta kaka.
Poa mwanangu, kesho basi. Poa poa mwanangu. Ah.
Sasa mpenzi wangu hatunywi, maana nina njaa kweli.
Pombe bila kula tunaweza tukaanguka.
Toa hela kanunue chakula.
Na kama tukiwanunulia chakula asubuhi tutakatana kwenye pesa tuliyokubaliana.
Kumbe una hata haya. Ndio wenyewe madume shupa eh? Katafuta rugaruga wenzio, sio kina sisi. Uongo.
Wanaume gani nyie? Mmetokea wapi?
Jessica, hivi unasoma kweli wewe?
Nimeacha chuo kwa ajili ya kupenda wewe.
Kwenda zako. Habari zako ninazo. Umefukuzwa chuo kwa ajili ya ulevi.
Kuingia darasani na bia mbili za kuamsha akili ndio ulevi? Yule mwalimu ndo figisu figisu tu. Jana ningekuta sehemu zangu za kula bata.
Kreti la bia namaliza. Hapo ndo najisikia.
Kweli Jessica mkali. Unifai. Haya niambie, hizo kreti za bia unakunywa na nani?
Na nani kivipi? Hapo ni kwenye bata. Unanielewa?
Sikuelewi. Huo unakuwa na mkali au?
Hapo niko na adui zako. Nawakomesha.
Umekuwa changu doa sasa, si ndio? Eh?
Kukupenda wewe ndio unanichukulia hivyo, sio? Sasa na wewe ni changu ngono.
Semaje wewe? Nitakuua.
Mchana hakuna kutoka nje. Haja kubwa na ndogo zote humu. Chumba hiki utakuwa unalala, hiki cha kupikia. Sawa?
Ukichelewa kuja harufu haja kubwa mimi nitaweza kuvumilia.
Ndio hivyo hivyo. Nyinyi si mko mahabusu au umesahau?
Na mkeo akigundua?
Atagundua nini bwana? Hiyo niachie mimi. Wewe kazi yako ni kunisikiliza pale ninapokuja na kutekeleza ninachokitaka. Na huo ndio usalama wako.
Itakuwa hivi mpaka lini?
Njoo huku.
Unasema kwa uzuri, kwani hapa jirani ya moto. Tatizo nini? Mshahara unalipwa shilingi ngapi?
70,000.
Wewe mama sisi, njoo hapa haraka. Kiwango cha mshahara wa usigili kinatakiwa kizingatie uzuri wake. Wewe Joa ukustahili kuwa usigili. Wewe vumilia tu. Ulistahili kuwa mama mwenye nyumba.
Abe?
Kumbe ulikuwa karibu. Umesikia yote? Unamlipa mshahara shilingi ngapi?
70,000.
Kuanzia leo Unamlipa shilingi 100,000 cash. Sawa?
Mimi sina uwezo wa kumlipa fedha hizo.
Ah. Fedha zako zangu.
Fedha za familia.
Huyu sio mtumwa. Mpe stake yake. Kuanzia leo unamlipa 100,000 bila kupepesa macho. Kaa pale. Nipe taarifa za biashara yako.
Fedha ulizonipa ni ndogo, leo bado sijaanza.
Uvivu mwenzie sababu. Ulitaka kufanya biashara? Hujui biashara gani utakufanya. Hujui pesa kiasi gani inahitajika. Unabaki kulandalanda mitaani, hujui ya kufanya.
Mume wangu, naomba tukayaongelee chumbani.
Nini? Pesa nimekupa sebuleni na lawama hapa hapa. Na kukumbusha, chelewa chelewa utakutana na maamuzi magumu yatakayokuacha kinywa wazi mwaka mzima.
Nisamehe baba, naomba tukayaongelee chumbani.
Unaogopa Joa kujua uzembe wako? Hivi unadhani huyu kwa uzuri wake ataendelea kuwa usikili wako kila siku? Mwache sikie, ajifunze maisha.
Tia mbwembwe tu, utafukuzwa kazi. Oh. Umependeza.
Asante. Pesa zako kula rafiki yako si vibaya. Samehe, angalia yajayo.
Hakuna yajayo. We tenda zaidi ya bilioni 1. Mpenzi wangu, maisha hapa mjini hayawi matamu bila pesa. Unajua kama hiyo kazi ina faida zaidi ya milioni 500?
Kumbe huwa mnatengeneza pesa nyingi hivyo? Au maana wengi wenu mnakuwa watu watotozi sana.
Hakuna, hiyo ni tabia tu ya mtu.
Wengi wenu mnapopata mihela ya bure, nyumba ndogo tele, ulevi, majivuno na mengine siyasemi. Inasikitisha sana.
Kuna ukweli kiasi, ila wachache wao ndio wenye tabia kama hizo. Isipokuwa mpenzi wangu, fahamu, nguvu ya pesa humkalisha shetani asubiri.
Nimepatikana. Haya, mimi naenda.
Nenda chumbani kwenye drawer ukachukue pesa.
Sawa.
Haya. Umechukua pesa ya kutosha?
Mimi nawahi.
Haya.
Jessica, yuko wapi sasa huyo mwanaume mwenyewe?
Swali gani hilo?
Unanuka pombe? Jessica mwanangu, ujana maji ya moto. Kama ukusikia ya sisi wazazi wako mwanangu, utaumia. Mimi mama yako niliutunza usichana wangu mpaka baba yako alipokuja kunioa. Leo Jessica mwanangu, utakuwa mama wa aina gani kama ukukubali kubadilika?
Mama, acha siasa zako. Wakati wenu ulikuwa wakati wa kaptula shilingi 8. Sasa hivi itapata wapi kaptula bei hiyo?
Yule changudoa akaniibia. Pesa zilizobaki ni hizi nilizoficha kwenye kiatu.
Mbona sikuelewi?
Unielewi vipi? Wakati jana nilikwambia tuwakimbie wewe ukakataa.
Haujanionyesha kitu kwa kutumia hizo lawama. Ilikuwa kuwaje mpaka akakuibia?
Kwani kuibua kuna kwaje kwaje? Kachukua 100,000 kwenye bukta. Kawa mjanja yeye.
Mmeamka salama hapa?
Muulize mwanao.
Kwani anaumwa?
Baba, mbona mapema leo?
Mapema wapi? Nataka mniambie mmelala wapi?
Swali hilo lielekezwa kwa mumeo.
Kelele! Wewe ni binti yangu, nina haki ya kukuuliza.
Mimi nimeshafikisha miaka 18. Natambua nalofanya.
Muulize mwanao kama bado anasoma au vipi. Mtoto kama baba, kurudi wote ni asubuhi. Ulevi mnapokezana, baa mnapigana vikumbo. Hivi unamleaje binti yako? Sasa ameisha haribika mfumo wa maisha yake yote. Chuo amefukuzwa siku nyingi, baba huna habari?
Usianze kunishushia lawama asubuhi hii. Malezi ya mtoto wa kike yanakuhusu wewe. Sasa kabla hajaharibika, nyoshe.
Pole we, umechelewa.
Jessica alipofikia anyosheki tena, na ukilazimisha anavunjika.
Shauri yako.
Aibu yako, anakukuta umevikumbatia vibinti uko baa.
Usinikoroge. Nataka kuwahi kazini.